Oya Lama. Oya.
Eh? Sasa kama hapa nikiwa
Nataka kuwa Miss Tanzania, sinafaa?
Sio Tanzania tu, na dunia nzima.
Achukue hiyo mwenyewe, nimepitisha moja kwa moja.
Basi hapa alafu chukua na zingine mbili tatu, tunaondoka.
Raha sana kuja sehemu kama hizi. Raha sana.
Kidogo kumetulia na kujiliwaza liwaza nini.
Na hata kumtoa sister kuja sehemu kama hizi, simuona anavyofurahi.
Kwanza ujue hivi kwanza sijui hata nikwambiaje.
Unajua nikwambie kitu wale? Kila kitu ni maamuzi. Kwa sababu umechelewa kuamua, ndio maana yote yametokea, lakini sio mbaya kwa sababu umefanya chaguo.
Fresh, ujue nashukuru sana. Bila kuchukua ule uamuzi na mwenyewe bila kunifanyia yale maaniliu, sijui ningekuwa wapi sasa hivi.
Ujue mwanaume anatakiwa achague kitu kama mwanaume kwa sababu ipo standard. Siku zote mwanaume anatakiwa awe na msimamo. Ndio maana umeamua vitu mpaka sasa hivi tuko hapa.
Vipi kuhusu ile kazi sasa? Kwa sababu si tumepewa siku mbili tatu.
Nishaongea na boss kila kitu. Nishamfahamisha kila kitu. Hapa ni sisi tu kuweka mambo yetu sawa.
Njoo, njoo. Kabisa kitu kimependezeka. Ni safari leo tunaondoka.
Bora ukaa siku ngapi?
Kwanza wiki mbili, wiki tatu.
Kwani nitakaa siku zote hizo peke yangu?
Basi kuna Molisa.
Mbona nyingi?
Ndio hivyo ziara tu. Si nilikwambia kwamba ni ziara.
Haya bwana, lakini hamna chakula cha kutosha.
Basi ngoja kwanza. Kwani kile cha mwanzo kimeshaisha?
Ndiyo.
Kuna vidogo. Shika hapa natumia vizuri sana.
Sawa.
Kuna zawadi hapa. Kuvalisha. Kimekaa vizuri.
Imependeza.
Basi ngoja niwahi sawa. Sawa kweli?
Haya, bye.
Kashatangulia?
Ah, yeah, katangulia.
Sawa. Kila kitu nimekiweka sawa. Njia zote kila kitu kiko sawa. Safari inakamilikia hapo. Mfikishie na Sani pia.
Hamna shida. Sawa, kweli bosi.
Safari njema.
Sawa.
Basi. Nafahamu. Itakuwa kati ya Black au Sani. Mmoja wao kati ya hao ana mahusiano na huyu. Namhitaji huyu. Fanya juu chini, namhitaji.
Namba 13.
Chumba namba